Bana, mchakato mzima wa Wese Full Gauge bado unaendelea na hii kuelekea Tumasha Tour jijini Dar es Salaam tarehe 30 mwezi huu wa kwanza. Ushansoma. So far tuko Sinza Mori hapa katika sheri ya Big Bon kwa sababu ya mchakato mzima wa kuwajazia bodaboda na bajaji mafuta. So far watangazaji kutoka Wasafi Media wamekusha fika na this time tunawasubiri tu wasanii kuendeleza ule mchakato mzima wa kuwajazia mafuta bajaji pamoja na bodaboda. Kaa karibu na vyanzo vyetu vya habari vya SamMisago kwa kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter zaidi. So nakwenda kupiga story na dereva bodaboda lakini pia dereva bajaji ambao tayari wamekusha fika hapa katika kipande cha Big Bon Sinza. Inakuwaje mzee wangu?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Badi Hasani.
Nani?
Badi Hasani.
Aha, wewe unapaki wapi mwanangu?
Mimi napaki hapo Sinza hapo.
Sinza ipi? Sinza kubwa.
Sinza kijiweni.
Kijiweni.
Eh.
Bana, unatamani leo nani aweze kukujazia mafuta hapa?
Hapo. Yoyote tu.
Yote.
Eh.
Ambao unatamani kabisa bana leo kama sio Diamond awe Mbosso yani.
Ah, nataka mwenyewe mnyama Simba ni Yeah.
Simba. Bana, umetisha sana, chukua hiyo. Bana, tunaendelea kupiga story na madereva boda boda. Anakuaje mzee wangu?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Sure.
Unaitwa nani mwanangu?
Daudi.
Daudi. Unapaki wapi?
Boma Ilala. Ilala Boma.
Boma. So umechoma mafuta kutoka Boma mpaka hapa kwa ajili ya kuja kujaziwa mafuta ya Wasafi, si ndio?
Eh.
Unatamani leo msanii gani aweze kujazia mafuta hapa?
Ayo yote tu imradi yeye Wasafi.
Imradi awe Wasafi, hata kama ni Rayvanny, Lavalava, Mbosso, Chibu mwenyewe.
Fresh Chibu kama kawaida.
Bana, noma sana. Huyo ni Daudi, anasema anatamani msanii yeyote kutoka WCB Wasafi aweze kumjazia mafuta hapa leo katika sheli ya Big Bon. So kaa karibu na vyanzo vyetu vya habari kwa kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MIC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Behind the camera mdogo wangu faida kabisa anaitwa Edmulla. Enjoy.
Kutoka Sports Arena anakuja kupokea hii. Asante sana Maria, naomba upumzike. Jojo huyu hapa, Jojo karibu, karibu sana Jojo. Huyu ni Jojo kutoka Sports Arena, mmoja kati ya wachambuzi mahiri sana, na sasa hivi ni wakala, sasa hivi ni wakala wa wachezaji. Twende kazi, twende kazi Jojo, twende kazi, twende kazi. Twende, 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 spidi kidogo, spidi kidogo. Spidi kidogo. Pande Majaliwa, naomba wengine, naomba wengine.
Naomba huyo aondoke. Afande, naomba huyo aondoke. Majaliwa, naomba huyo aondoke. Huyu aondoke. Wanangu, sijasikia. Sijasikia. Leta, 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 leta. Asante, asante wanangu. Mimi nalianzisha. Nalianzisha mwenyewe. Nalianzisha mwenyewe wanangu. Tulieni. Tulieni. Wote. Mwingine tambaa, tembea na Yesu. Wanangu, msiogope. Kila mtu anapata. Msiogope wanangu. Bwana vipi?
Poa.
Unajisikiaje kulipata West?
Nasikia raha sana na mkubali sana Simba. Lavalava mpaka tunapata mafuta leo hapa. Wanangu, pigeni makofi kwa Simba.
Sasa watu wa picha bora mngekaa kwa hivi, hawa watawagonga. Sasa hivi washachanganyikiwa. Jua kali. Baba. Niambie lakini.
Shwari shwari, show kali. Msebenzo kwa Simba.
Mwanzo mwisho wao.
Mwanzo mwisho ile ile Simba bila kuchoka.
Sema naona kama vile umevaa nguo ya kulalia hii.
Hamna, si unajua usiku night, wazee wa night.
Aminia kakake. Mimi nawakagua nikiona pikipiki imekunjwa sana plate namba najua wewe kishandu.